Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqana wa khalaqa kulla shay. Huwa al-awwal bila bidayah wa huwa al-akhir bila nihayah. Subhanahu yahdi ilayhi man anab wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa kulli tabi'in sabilahu ila yawmiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumsifu Allah mtukufu, Allah ambaye ndiye wa mwanzo bila ya kuanza, Allah ambaye ndiye wa mwisho bila kumalizika, Allah ambaye humuongoza kwake yule ambaye atanyenyekea na huwapoteza Allah mtukufu madhalim na anafanya anavyotaka. Na baada ya kumtakia wingi wa rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na mwenye kufuata njia yake mpaka siku ya malipo, tunaanza darsa zetu biidhnillahi taala katika elimu ya tauhidi. Darsa hizi tunamuomba Allah mtukufu azipe uhai ziendelee na atupe taufiki ya kuweza kuzitimiza insha Allah. Tutazichukua katika kitabu kinachoitwa Sharh Ghaayatu Al muradi fi Nadhm al-I'tiqad. Kitabu hichi ni kitabu cha Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili, Mwenyezi Mungu amhifadhi na atupe manufaa kwa elimu yake. Katika kitabu hichi Sheikh Al-Khalili hafidhahullahu wa nafa'ana biilmihi anasherehesha abiyat za elimu ya tauhidi alizoziandika mwanachuoni mkubwa Al-Imam Abdullah ibn Humaid As-Salimi rahimahullahu ta'ala. Beti hizo aliziita mwenyewe Ghaayatu Al muradi. Basi anaanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi munshil kainati ala ma sha'aha wa bila mithlin hunaka khala. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwingi wa kurehemu. Kwa jina la Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imepokewa kutoka kwake kuwa amesema, kullu amri dhibalin lam yubda bi bismillahi fahuwa abtar, kila jambo la mwenye busara mwenye akili ikiwa halikuanzwa kwa bismillahi, basi jambo hilo limeondolewa baraka, halina baraka. Na Allah, ndugu zangu Waislam, ni tamko la kuijulisha dhati ya Allah mtukufu. Hili linaitwa lafdhul jalala, tamko la mtukufu Allah mtukufu. Hili ni tamko la kujulisha dhati yake. Kwa hivyo ni ismu dhat, ismu dhat Allah. Ismu, jina hili halipatikani isipokuwa kwa njia ya wahi tu, njia samai, kusikiwa. Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehma mwingi wa kurehemu. Allah mtukufu mwingi wa rehma, mwingi wa rehma na mwingi wa kurehemu. Mwingi wa rehma kwani amevirehemu viumbe vyake, na Mungu kurehemu kwa yule ambaye anazitaka hizo rehma kwake, basi ataziendea katika mlango wake insha Allah. Masuala hayo yatakuja katika mlango wake biidhnillahi taala. Alhamdulillahi munshil kainati ala ma shaaha wa bila mithlin hunaka khala. Alhamdulillah, alhamdu, kila sifa njema, kila sifa njema. Naam, alhamdu, kila sifa njema ni tamko la kusifu, ni tamko la kusifu, na mwenye kustahiki sifa njema ni Allah peke yake, kwa sababu yeye ndio mneemeshaji, yeye ndio mneemeshaji aliwaneemesha waja Vile ambavyo amewajalia katika maisha yao, na yeye ndo atakayeneemesha waja huko akhera kwa watakaofanikiwa. Basi anastahiki kusifiwa sifa njema ni yeye peke yake, kwa sababu vilivyobakia vyote ni viumbe. Kwa hivyo ni neema katika neema zake Allah mtukufu. Kwa hivyo yeye ambaye anastahiki sifa njema ni nani? Ni Allah. Ni Allah munshil kainati. Hii ni sifa yake, munshil kainat. Munshil kainat, aliyevitokezesha viumbe, aliyeviweka viumbe, aliyeviumba viumbe. Yeye ndo muumbaji, yeye ndo aloviweka hivi viumbe, yeye ndo alovitokezesha, vilikuwa havipo. Kwa hivyo hii ni sifa yake. Na katika neno hili kuna kitu kinaitwa baraatul istihlal, yani kuanza msemaji kwa tamko linaloashiria maudhui iliyokusudiwa. Na maudhui iliyokusudiwa hapa ni elimu ya tauhidi. Elimu ya tauhidi ni elimu inayokamatana na kumjua Allah mtukufu na kujua sifa zake na kujua mambo ambayo ametutaka tuyaitakidi katika nafsi zetu. Kwa hivyo yale ambayo yamekamatana na itikadi yote yamekamatana na elimu ya tauhidi. Kwa hivyo na elimu ya tauhidi yote imekamatana katika kumjua Allah mtukufu, kwani unapomjua Allah mtukufu tayari umemjua nani wa kumkusudia katika ibada zako. Naam, nani ambaye unamkusudia katika ibada zako. Na unapomjua Allah mtukufu tayari umeshajua wewe haki yake kwa kukubali yale ambayo amekutaka uyaitakidi, yale ambayo amekutaka uyazungumze, yale ambayo ametaka uyafanye, kwani umeshajua cheo chake na umeshajua pahala pake. Kwa hivyo utakuwa macho katika kuyatenda yale ambayo anayaridhia Mola wako aliyekuumba na aliyeumba kila kitu. Huyo ndo mkusudiwa, munshil kainat, aliyevianzisha viumbe, aliyeviumba vyote. Wewe msikilizaji, mimi mzungumzaji, na kila tunachokiona na tusichokiona katika maisha haya, vyote ni viumbe vya Allah mtukufu. Yeye peke yake Allah ndiye ambaye hana mwanzo wa kuanza. Na katika neno hili munshil kainat linaonyesha wazi wazi kwamba kuna sifa ya kitendo, kwamba Allah mtukufu ndiyo mtendaji wa kitendo cha kuumba viumbe vyote, ni kitendo chake Allah mtukufu. Na katika sifa ya kitendo kuna kitu kutangulia kitendo. Kwa hivyo Allah mtukufu amekitangulia kitendo chake, amevitangulia viumbe vyote. Kwa hivyo yeye yupo kabla ya huu ulimwengu wote tunauona, kwani wote ni kiumbe chake, wote ni viumbe vyake. Yupo kabla ya chochote kile. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, kana Allahu wa lam yakun shay'un ma'ah. Na katika lafdhi nyingine, kana Allahu wala shay'a ma'ahu, kana Allahu wala shay'a ghayruhu. Alikuwa Allah mtukufu wala hakuna chengine isipokuwa yeye. Alikuwa Allah mtukufu wala hakuna chengine pamoja na yeye. Kwa hivyo hapa tunajua kwamba Allah mtukufu amevitangulia viumbe vyote. Kwa maana hiyo yeye yuko nje ya mipaka ya wakati, yuko nje ya mipaka ya sehemu. Huwezi kumpata Allah mtukufu kwa akili yako, kama ilivyokuwa huwezi kumpata kwa jicho lako, kwa sababu yeye yuko nje ya mipaka ya sehemu na mipaka ya wakati. Na binadamu akili yake ina mipaka ya sehemu na wakati. Kwa hivyo hauliziwi Allah mtukufu, hauliziwi Allah mtukufu kwa vyenye kuhitajia sehemu na wakati, kwani yeye ndio aliumba sehemu, yeye ndio aliumba wakati na aliumba kila kitu. Naam, huyo ndio Mola wetu tunayemwabudu, aliumba kila kitu. Munshil kainati ala ma shaaha, kwa vile alivyotaka Allah mtukufu. Ameviumba viumbe kwa vile alivyotaka Allah mtukufu, kwa mujibu wa matakwa yake alivyotaka Allah mtukufu. Allah mtukufu hakulazimishwa. Allah mtukufu kushauriwa. Allah mtukufu hakutakiwa kufanya hivyo, ni yeye khiari yake, ametuumba na ameumba alichotaka. Kwa maana hiyo hakuna wa kumrejesha Allah mtukufu. Anasema Allah mtukufu fa'alun lima yurid, ni mwenye kufanya kile ambacho anakitaka. Na amesema la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, haulizwi Allah mtukufu kwa kile ambacho amekifanya, na hawa waja ndio wenye kuulizwa. Kwa maana hiyo kusema kwa nini Allah ameumba viumbe, kwani ana haja au mfano hayo masuala huwezi kuyasema, kwa sababu yeye ni mukhtar, amefanya kwa alivyotaka kufanya, na vyote ni viumbe vyake. Ukaridhika wewe ni kiumbe, haukuridhika huwezi kutoka nje ya viumbe vyake. Kimbia kama unaweza. Naam, hautoweza hata siku moja, huna pa kwenda isipokuwa ni kiumbe cha Allah mtukufu. Na katika tamko hili ala ma shaa kuna kitu kinaitwa al-ikhtiyar, na hapa kuna kubatilisha neno la wanaosema kwamba Allah mtukufu hakuacha kuumba kiumbe kutokana na chengine, kwani Allah mtukufu ameviumba viumbe bila kuwa na mwanzo, kama vile alivyoumba viumbe vinyi kutoka na viumbe vingine. Wa bila mithlin hunaka khala, ndo akasema Sheikh, wa bila mithlin hunaka khala, bila kuwepo mfano uliotangulia. Allah mtukufu hakuiga katika kuumba. Allah mtukufu hakuchukua sample ya kuweza kuumba. Kuna kutokana na hapa vile vile kuna dalili ya ndani, ishara ya wazi kabisa ya kubatilisha neno la wanaosema kwamba Allah mtukufu amemuumba Adamu katika sura yake, ai sura ya Mungu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Haiwezekani, kwa sababu Adamu katika sura yake na umbile lake ni mwenye kuhitaji sehemu, na sehemu ni kiumbe. Allah mtukufu yupo kabla ya sehemu, yupo kabla ya kuhitaji, yupo kabla ya viumbe vyote. Kwa hivyo haiwezekani kabisa kabisa Allah kufanana na Adam au kufanana chingine chochote kile. Na katika beti hii kuelezea mambo haya kuna ishara ya wazi kabisa katika umuhimu wa kumjua Allah mtukufu kwa mujibu wa dalili alizoziweka. Tafakkaru fi makhluqati llahi wala tafakkaru fi llahi fatahliku, ziwekeni fikra zenu katika viumbe vya Allah mtukufu, mujue utukufu wake Allah, wala musiweke fikra zenu katika kumfikiri Allah mwenyewe, mutangamia kwa sababu hapatikani. Yu'rafu Allahu bidalaili wala yu'rafu bitashkhisi, Allah mtukufu anajulikana kwa dalili alizoziweka, wala hajulikani Allah mtukufu kwa kumpata dhati yake vile alivyo hasa. Allah mtukufu hana umbile, na wewe akili yako haiwezi kufikiria nje ya umbile. Kwa hivyo jua mipaka yako ili umwabudu Allah mtukufu kwa namna alivyotaka umwabudu, kwani lengo lako la kuwepo hapa duniani ni lile alilobainisha Allah mtukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sijaumba jini yoyote yule wala binadamu yote yule isipokuwa kwa kuniabudu mimi tu. Na aliposema shekhe alhamdulillah, kila sifa njema zinamstahiki Allah, kuna ishara ndani yake ya ulazimisho wa kushukuru. Ni ulazimisho gani huo? Ulazimisho wake ni kuzijua neema za Allah mtukufu, na neema hizi zimefungana na kushukuru, zimefungana na kushukuru. Na kushukuru, ndugu zangu Waislam, ni kitendo kinachopelekea kumtukuza yule alioneemesha, kitendo kinachopelekea mja kumtukuza yule aliyeneemesha. Aliyeneemesha ni Allah mtukufu, anatukuza kwa sababu ya neema yake, si chingine chochote kile. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Jubilati nufusu ala mahabbati man ahsana ilaiha, zimeumbwa nafsi katika mapenzi ya kumpenda yule ambaye anazifanyia ihsani, anazifanyia wema. Na ndio maana mshairi mmoja wa Arabu akasema neno haya, afadatkumun naamau minni thalathatan yadi wa lisani wa dhamira almuhajjaba, neema zenu nyinyi zimekupeni kutoka kwangu faida tatu. Faida tatu mmepata kwangu kwa sababu ya neema zenu. Ni zipi hizo? Kwanza, yadi, mkono wangu. Anakusudia mshairi vitendo vyake. Vitendo vyake viko kwa mujibu wa vile anavyotaka. Walisani, na ulimi wangu nakusifuni nyinyi. Wadhamira almuhajjaba, bali mpaka dhamiri ya moyoni iliyofichika pia iko kwenu, kwa sababu ya neema zenu ambazo nyinyi mmenineemesha. Na kushukuru ndugu zangu Waislam, kwa mujibu wa sheria haiko mbali na maana hii, kwani anatakiwa mwenye kushukuru, ikiwa kweli ameingia katika njia ya kushukuru, awe ni mwenye kuzitumia neema kwa mujibu wa zilivyoumbwa katika maridhio ya Allah mtukufu. Azitumie neema katika njia ya kumridhisha Allah mtukufu, na huko ndio kushukuru. Na mwenye kuzitumia neema za Allah mtukufu katika makasiriko ya Allah mtukufu atakuwa amezikufuru neema hizo. Ndio maana Allah mtukufu akatuelezea kuhusu huyu binadamu na akasema, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, hakika sisi tumemuongoza huyu binadamu njia, ima atakuwa ni mwenye kushukuru au atakuwa ni mwenye kukufuru. Aliulizwa mmoja wa wanavyuoni waliopita kuhusu shukuru, kuhusu kushukuru, akajibu maneno haya, alla ta'si Allaha bima an'ama bihi alayka, alla ta'si Allaha bima an'ama bihi alayka. Kushukuru ni kutomuasi Allah mtukufu kwa yale ambayo amekuneemesha, yale ambayo amekuneemesha kwayo usiyokayatumia katika kumuasi Allah mtukufu, huko ndo kushukuru. Na tukumbuke sote neno alolisema mja wa Allah Mtume Suleiman alayhi salam. Na Mtume Suleiman alayhi salam, Allah mtukufu alimjaalia ufalme mkubwa sana, alimneemesha neema nyingi sana. Basi alifikia kusema neno hili, hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfuru, hii ni katika fadhila, katika neema za Mola wangu ili kunifanyia mitihani mimi. Je, nitashukuru au nitakufuru? Basi ndugu zangu Waislamu, ni juu yetu kumsifu Allah mtukufu kwa sifa njema, kama ilivyokuwa ni juu yetu vile vile kumshukuru Allah mtukufu kwa kuzitumia neema zake katika anayoyaridhia. Na tuhadhari ndugu zangu Waislamu kuingia katika njia ya kuzitumia neema za Allah mtukufu katika makasiriko yake, kwani hapo ndipo penye kuangamia. Allah mtukufu anasema udhillu Allahu dhalimin, na anawapoteza Allah mtukufu walio madhalim. Na madhalimu wakubwa ni wale ambao wanazitumia neema za Allah katika makasiriko ya Allah. Na kila kitu kina sababu zake. Basi sababu ya kupotezwa na Allah mtukufu ni kudhulumu nafsi. Tunamwomba Allah mtukufu atukutanishe mara nyingine katika darasa inayofuata. Namwomba Allah mtukufu atupe taufiki katika mema. Namwomba Allah mtukufu atujalie kuwa katika waja wake wema, atuwezeshe kumsifu yeye na atuwezeshe vile vile kumshukuru katika neema zake. Wabillahi tawfiq. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.